Na mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Lucas Masungwa. Kama kawaida wanakuletea vitu fulani hivi amazing, vitu fulani hivi ni exclusive sana, vya tofauti bila shaka, vya kukufanya wewe uweze kufurahia na kuweza kukumbuka mbali katika nyakati zingine. Kama ambavyo unaona, basi niko katika mazingira ambayo si ya kawaida kuyaweza kuzoea kuyaona. Kwa picha ya haraka haraka au fikra ya haraka unaweza kufikiri labda niko kijijini bushi fulani hivi. Nyuma yangu naona kuna mtungi wa maji ya kunywa. Unaweza kujiuliza mara ya mwisho umeona lini mtungi? Maji fulani baridi yanapendeza sana mdomoni. Lakini ukuta wenyewe basi ndio huo unauona ukiwa umependeza, kuna mapicha picha fulani hivi amazing, na ukuta huo udongo wa mfinyanzi mzuri. Lakini kwa maswali yako au majibu ambayo mimi nakupatia ni kwamba siko bushi, siko kijijini kama ambavyo wewe unafikiri. Niko mjini kabisa, katikati ya jiji la Dar es Salaam, na hapa si maeneo mengine, ni maeneo fulani hivi ya Mwenge, barabara hii ya Sam Nujoma huku. Basi ndio maeneo haya au mambo haya mazuri unayapata moja kwa moja. Na pia kuna kitu kingine ambacho kimenifurahisha, naona kichanja hapa. Kichanja bwana, kwa wale ambao tumezoea maisha ya vijijini, hapa ndio vyombo vikishaoshwa basi vinawekwa hapa. Hamna masuala ya vitambaa kama mjini tunavyofanya nini, unaweka vyombo vyako hapa kama ambavyo vimepangwa design hii hapa. Ukishaweka hapa basi jua linapiga fresh, bakteria wote wanakufa. Sasa nimekuja hapa, nimekutana na mwenyeji wangu ambaye atatuelezea idea hii ilitokea wapi na ilikuwaje wakaamua kuja na idea. Na hiki ninachokiona hapa si nyumba ya mtu kama ambavyo umeweza kufikiri, kwa sababu umekuta kuna kochi hapa na nini, lakini hapa bwana ni duka, ni sehemu ya biashara kabisa. Kwa hivyo nimekutana na mwenyeji wangu hapa, atajitambulisha kwa majina yake na ataniambia idea hii ilitokea wapi. Habari ndugu?
Nzuri bwana, mimi naitwa Bwana Shabani Athmani.
Ndio.
Ni muhusika kwenye duka hili.
Ndio.
Umeniuliza kuhusu idea ambayo iko humo, ni kwamba ni idea ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe, ama mkurugenzi ndo aliamua kuitengeneza, Bwana Azizi. Kwa hiyo baada ya kuwa na idea yake na fundi ambaye tuko naye, yeye ndo aliweza kushirikiana naye katika idea ile, na fundi wetu ambaye ni mtaalamu wa vitu hivyo wakaanza kutengeneza. Kwa hiyo idea ni kwamba yeye alikuwa na uwezo kutengeneza vitu vya kutumia material ya Kichina ama material ya kutoka nje ya nchi ama hata sio ya hapa hapa lakini za viwandani. Lakini aliamua kuona kwamba kujali utamaduni, kwamba utamaduni wetu ni utamaduni ambao huu tumekuwa nao wa vijijini, ila kwa vizazi vya sasa hivi inawezekana hawajivijui hivi. Kwa hiyo pia ni kama sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba wale vijana ambao wamezaliwa miaka ya karibuni hawajawahi kuwa vijijini, wanakuja wanapata kitu fulani kuja kuelewa kwamba kumbe kulikuwa na maisha ya hivi ambayo wazazi mababu wameishi. Na pia sio vijana tu ambao hawakuishi vijijini, hata sisi wenyewe ambao tumekaa mjini, unapokuja kukutana na mandhari ya hivi, kwanza unakuwa unaingia humu ndani unakutana na mandhari ya udongo, unakutana na mandhari ya nyasi, lakini ni duka. Lakini wateja wetu huwa wana feel, yani wanajisikia raha sana wanapoingia, wanakutana na mandhari ambayo ina hali ya uhalisia wa kiasili zaidi ya kijijini.
Okay. Wazo la kuja kutengeneza hivi kama ambavyo unazungumza mkurugenzi wenu alianzisha, pengine tuzungumzie material haya. Kwa mfano udongo huu, huu ni udongo wa mfinyanzi. Ni udongo wa mfinyanzi. Kwa hapa mjini sina uhakika kama unapatikana sana. Natamani kujua udongo huu umeupata wapi, miti hiyo, lakini nyasi ambazo naziona pia kama paa la duka hili.
Kwa kweli hivi ni vitu ambavyo vinapatikana. Yaani vitu ambavyo tunavyo vipo, lakini wapi pa kupatikana ni kwamba unaweza kutoka nje ya mji, labda nje ya Dar es Salaam kidogo, sehemu ambayo ina aina ya udongo huu, na ukaweza kupata udongo aina hii. Huwezi kupata labda hapa hapa mjini kwa sababu ya mazingira yenyewe yalivyobana, huwezi kwenda kuchimba sehemu yote kwa hapa mjini. Lakini udongo ambao tuliusafirisha, huu ni udongo ambao ulisafirishwa kutoka nje kidogo ya mji ukaletwa hapa. Na hizi vitu ambazo unaziona pia ni maandalizi, kwa sababu unapokuwa umetengeneza kitu fulani cha kama design ya wewe unataka picha yako ya kitu fulani kiwe hivyo, lazima unaanza kutengeneza na material, utapata material ya aina gani. Kwa hiyo material akaona kwamba kama nyumba za vijijini zinajengwa kwa miti fito, basi Fito ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukihitaji pia unaweza ukavipata, lakini sio kwa hapa mjini, unaweza kupata nje ya mji. Kwa hiyo uhalisia ndio uko hivyo.
Okay. Pengine aina gani ya wateja ambao mnawapata mara kwa mara na namna ambavyo wanalitazama duka hili kwa mara ya kwanza anapoingia tu hapa, anakuwa na impression gani?
Wateja sisi tunapata wa aina zote. Na sana sana watu wazima wanavutiwa sana, anaweza kapita nje barabarani. Hii ni barabara ya chuo ya Survey. Hapa tuko opposite na Mlimani City. Kwa hiyo ni kwamba wanaopita hapa iko hii barabara ni watu ambao wengine ni maprofesa, wengine ni wanafunzi, wengine wanafunzi wa vyuo, watu mbalimbali. Kwa hiyo huwa wakiona wanatamani kuja kuangalia nini ambacho kipo humu ndani. Kwa hiyo huwa wanakuja, wanaweza kapaki gari, wanaweza kaja na kwa kutembea, wanakuja wanaingia humu ndani. Sasa wanapokuja kukutana na mazingira hivi, wanafurahi, wanaenjoy, wanakwambia, yani anatamani mtu akiingia humu ndani anatamani akae tu kwanza, asitoke, yani kwa sababu ya ile mazingira ya nyasi huwa zina ubaridi.
Asitoke.
Kwa hiyo anatamani akae, apumzike, apate harufu fulani ya kiasili ya kijijini. Wengi wanatuambia da, nikiingia hata kama ni watu wazima wanakuambia nikiingia bwana nakumbuka kwetu.
Na hapa ni Dar es Salaam kama ambavyo unafahamu. Vipi hali ya hewa humu ndani kwa ujumla wake?
Hali ya hewa kwa humu ndani ni nzuri kwa kweli, kwa sababu hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi umeingia hapa, umeona kwamba yani umevutiwa ndio maana umekuja, kwamba umevutiwa ndio maana umekuja, lakini unapofika hapa unakuja unakutana na vitu ambavyo viko tofauti. Tuna vitu vyetu, hali ya hewa humu ndani ni kwamba unaweza ukaona tu kwamba kuna vitu vya kiasili, umekaa humu ndani kumepoa. Ndio kama hivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, bila shaka umeweza kusikia maelezo mazuri sana kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye ndio yuko hapa kwenye hili duka, duka la nguo kama ambavyo nimekujuza, lakini kubwa ambacho tumetamani kukifahamu wazo hili la kuja na design hii ambayo ina mandhari ya kijijini, mandhari ya bushi kabisa. Na bila shaka wewe pia imekukumbusha mambo mengi sana. Ukitazama hiki kichanja kama ambavyo nilikwambia, na kuna vitu fulani hivi vya kiasili asili kama hivi. Unakumbuka wapi ukitazama kitu kama hiki? Bila shaka unakumbuka mbali sana. Mbali sana kule ulikotoka kijijini kwako, lakini pia kuna kitu kama hiki hapa unaona. Basi pengine hivi kazi yake nini hapa kwa hapa dukani?
Kwa hivi hapa vina matumizi. Kwa mfano matumizi yetu sisi unaweza ukahitaji, kwa mfano kama unaweza kutumia maji ya kwenye mtungi, kwa sababu tuko kiasili zaidi. Unaweza kutumia maji, unaweza kutumia hata juice, unaweza kuweka humu juice yoyote unaweza kuitumia kwa kunywa humu, umeona? Kwa sababu kwa kama tunavyojua kwa vijijini huko mikoani kuna baadhi ya mikoa ambao hivi vitu ndio vyombo vyao vya asili vinatumika. Kwa mfano kama Uchagani vinatumika sana kwa ajili ya yani kwenye mbege. Pombe pombe hizi maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, kote hivi ni vitu ambavyo ni vyombo vyetu vya asili vinavyotumika. Kwa hiyo hiki hapa kinatumika kwa matumizi ya maji ya kunywa na hasa kwenye pombe za kienyeji.
Kwa hiyo hizi tunaweza tukajaribia. Unaona hapa kuna mambo fulani tunaweza tukajaribia kunywea kitu humu tuweze kupata ile testi.
Kwa hapa unaweza ukajaribia, alafu naweza nikakuwekea
Mtazamaji, natamani tujikumbushe enzi, tujikumbushe tulikotoka vijijini kwa mabibi na mababu zetu kule. Sasa haya mambo unayapata mjini Dar es Salaam, imagine raha iliyoje kuweza kukumbuka asili yetu kama Watanzania. Basi unaona mambo haya. Basi mimi nakunywa kwenye hichi kitu kinafuka moshi.
cha moto.
Mtazamaji, hata ladha ya maji haya ambayo nimekunywa kutokea hapa ni maji ya moto mazuri, yana afya njema kabisa, kwa sababu kunywa maji ya moto unasafisha mwili wako na kufanya mwili wako kuwa salama. Kwa hiyo hata ladha ya maji ya moto ambayo nimekunywa katika kifaa hiki, hivi kinaitwaje kwa asili?
Hichi kwa asili kwa mikoa, kwa mfano kama mikoa ya kati wanaita kipeo.
Kipeo. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo nakunywa maji kwenye kipeo na chenyewe kina muonekano huu hapa kama ambavyo unaona.
Imenifurahisha sana maji haya kwa sababu yana ladha tofauti na si kama vile ambavyo ninakunywa kwenye kikombe au kwenye glasi. Kwa unaweza ukapata picha maisha ya vijijini kule, watu wanaenjoy sana, wanakula raha sana kwa sababu wanakula vitu vya asili, lakini pia wanapata vitu vya asili, lakini pengine hata namna ambavyo watu wamekaa hapa kwenye watu wanakalia vigoda, kuna vigoda vya kutosha. Hiki unaona watu wanakaa kwenye kigoda kama hiki hapa. Mara mwisho umekiona wapi? Mara mwisho umekiona wapi? Na kukumbusha nini? Kijijini kwenu ulikotoka, nyumbani wapi? Kwa unakaa kama hapa basi, unajua kule vijijini wanacheza bao pale jioni na nini na vitu kama hivyo. Pengine hivi mna matumizi yake, wanaotaja wanajisikia wanakaa wanapiga picha.
Kwa humu kuna wateja ambao wakijisikia, kuna mteja mwingine anatamani kukaa humu. Mtu akijisikia tunamwambia kaa kiti cha hapo, anaweza kukaa. Kuna benchi, sisi tuko kiasili zaidi. Unaweza kwa baadaye ukaona kuna benchi iliko hapa ndani, ni dukani lakini tuna benchi la kawaida. Kama vile labda tuko kwenye bao. Unaweza kuna benchi lipo, kuna viti viko hapa. Kiti kama hiki unaweza ukaona ni kama boksi lakini tunatumia kama kiti.
Ndio. Kama kiti.
Maanake ni viti vyetu vya asili, kwamba tuko kama kijijini lakini hatuna sababu ya kuwa na viti vizuri vile vya kuzunguka.
Ndio.
Umeona eh? Kwa ndio hivyo.
Nimeona kuna box hapo nyuma yako na nimetamani pia kuweza kujua japo historia yake. Unajua zamani tukiona masanduku kama ya mama au bibi na babu wanaficha ficha vitu vyao, labda unakuta kuna vitu vile vya msingi bibi na babu wanaficha. Pengine hili, hebu tuelezee maelezo yake kidogo.
Hili ni sanduku, sio box.
Ndio.
Ni sanduku, kwamba sanduku hili ni sanduku la bibi na babu.
Sanduku la bibi na babu.
Hili sanduku zamani kama vitu kama hivi huwa ilikuwa inatumika ukienda kwa bibi au kwa babu, unakuta anakunja nguo zake vizuri, anahifadhi, anaziweka humo.
Okay.
Kwa hiyo mdudu yote, wadudu waharibifu kama panya nini walikuwa hawawezi kuingia humo.
Okay.
Na ndani zamani walikuwa wanaweza wanakunja nguo wanaweka, kuna dawa fulani ilikuwa kama nani pipi. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuweka kwa
Dawa ilikuwa unakumbuka ile dawa ilikuwa na harufu fulani hivi?
ilikuwa na harufu. Kwa hiyo kuzuia wadudu waharibifu wa nguo zake wasiingie humo.
Harufu fulani ya.
Kwa hiyo sanduku ile kama unavyoona pia tunatumia kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyetu, labda vitu vidogo vidogo.
Okay. Sawa sawa.
Hili sanduku.
Sawa sawa. Mtazamaji, pia nilikuwa nazungumzia mwanzoni wakati tunaanza kuhusiana na mtungi. Na uona mtungi hapa, naona huu mtungi wenyewe ndio huu hapa. Sasa na jambo la kufurahisha, maji ilikuwa nakunywa kwenye kombe la bati. Yaani hauwezi kukuta mtungi afu kukuta kombe cha plastiki au kombe cha udongo. Hapana, ni kombe la bati na kombe lenyewe ni kama hili hapa. Yaani unapiga, ukipiga pafu moja hapa mzee fresh yani siku nzima ndio umemaliza hivyo. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo mimi nakukumbusha enzi hizo na unayapata sehemu pekee kupitia Global TV Online. Na mtungi wenyewe ndo kama huu hapa ambao unaiona. Lakini jambo la kufurahisha tena lingine, nikakutana na birika bana. Unakumbuka wapi hii kitu? Unakumbuka wapi hivi vitu? Yaani hivi ni vitu ambavyo kuna vijana au watoto wa miaka fulani hivi, hivi vitu kwao ni historia, wanaviona makumbusho. Kwa sababu ya vilikuwepo wakati wao wakiwa wadogo sana, wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini tulikuwa unakunywa chai pia kutokea katika birika kama hili, basi unamimina pale kwenye vikombe na likitoka hapo linarudishwa tena jikoni, basi ili mradi tu kufanya chai iendelee kuwa ya moto. Vyote hivi ni vitu vya kiasili ambavyo mimi binafsi vimenifurahisha sana. Na pia ukitazama ukuta, ukuta ndio huu ambao umewekewa nakshi nakshi za picha, picha ambazo ni za kimjini, lakini ukuta wenyewe ni wa udongo. Lakini pia upande huu pia umenakshi na bati, bati ambalo linaonekana kama vile limechoka, lakini yote ni katika kufanya jengo hili liweze kupendeza. Ndio maana unaweza kuona katika picha hiyo, na ukiwa umetengenezea zile connections za umeme vizuri kabisa na inapendeza. Na kwa hakika ni duka ambalo liko mjini, lakini lina mandhari ya kijijini na ni mandhari ambayo inavutia kabisa. Naona pia kuna kitu kingine hapa ndugu yangu, labda unisaidie, unielezee kidogo kuhusiana na hii kitu hapa. Naiona hii kitu hapa. Fimbo ya babu hii.
Hii ni fimbo ya babu ambazo zamani mababu zetu,
Ndio.
hasa mababu wa vijijini, huwa wanazitumia hizi kwa ajili ya kama support na kwa ajili ya kufanyia safari pia, kwa sababu unaweza kukuta wakati huo Wazee walikuwa wanatoka kijiji kimoja mpaka kingine, wanasafiri kwa mwendo wa siku nzima.
Kama support hivi. Okay.
Kwa hiyo hii inakuwa ni silaha yake, inakuwa ni support yake na inakuwa ni silaha pia kwa njiani.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo tumeweka kama ukumbusho, yani kwa ajili ya yani uasili wetu, basi yani ndio maana tumeamua kuwa na vitu kama hivi.
Sawa sawa. Hebu nielezee. Hebu tuelezee na hii hapa tunayoiona kwa macho yetu hapa mbele.
Kaunta unavyoiona, maanake unajua unapotengeneza kitu kama hiki, kwa hiyo unakuja kutengeneza sasa counter design yake, yani kwamba unaonyesha badala ya kuwa na kitu kama hivyo nje umeweka udongo, lakini huku tumekuja kutengeneza pia counter kuonyesha Watanzania kwamba unaweza ukaweka counter yako ambayo iko nyepesi tu ya kawaida sana, lakini ni counter ambayo kwa ndani ukiangalia inapendeza, kama unavyoona ni kama kijumba, lakini ni counter ambayo iko kiasili zaidi.
Ndio.
Yote na yote ni kwa ajili ya kudumisha utamaduni wetu.
Mtazamaji, katika kudumisha utamaduni wetu, basi ndio kaunta hii katika duka hili, badala ya kuweka zile labda meza za Kichina, meza za dukani na vitu kama hivyo, wao wameamua kutumia kibanda hiki kama kaunta ambapo malipo yote basi yanafanyikia hapa. Mtu anaingia huko ndani, kuna njia ya kuingia, unaingia hapa basi unafanya malipo yako kwa mteja. Lakini la kufurahisha ni kwamba unaona kaunta ikiwa imewezekwa na nyasi hizi hapa. Hizi nyasi pia zenyewe mnazitoa, mmezitoa wapi hizi nyasi?
Kwa kweli hizi nyasi ni nyasi ambazo zimesafirishwa na ziliandaliwa.
Okay.
Kwa hiyo zilikuja hapa baada ya kuandaliwa na zilichukuliwa kufuatana na ukubwa wa hii nafasi ya hii sehemu ambayo iko ya duka. Kwa hiyo zilipokuja kujengwa pamoja na hizi nyasi, ni nyasi ambazo zilisafirishwa kuletwa kwa ajili kuja kufanya kazi yetu na kuja kutengeneza duka letu.
Sawa sawa. Mtazamaji, lakini pia ninaiona simu hii. Ni moja kati ya simu ya zamani sana. Wahenga wanaelewa ninachozungumza nikizungumzia simu kama hii. Wewe mtazamaji ambaye unatazama, ulishawahi kuiona simu kama hii? Kama hujawahi kuiona simu kama hii, basi wewe sio mhenga. Lakini kama ni mhenga utaelewa simu hii na bila shaka itakukumbusha mbali sana. Tuambie hapo kupitia Global TV, unakumbuka wapi kutazama kitu kama hiki, simu kama hii? Na simu hii bwana ndio ile mtaani mnayo moja tu. Mtaa mzima peke yenu.
Na mtaa mzima maanake unakuta labda simu imekuja pale mtaani, anakuja anaitwa mama, simu ya mama labda imekuja pale, au baba anakuja anaitwa, nyumba moja ndio nyumba kama nyumba 20 hivi kuna simu moja. Kwa hiyo anakuja anaenda kuitwa, mtoto anatumwa pale anaenda kuitwa mama, labda baba, kuna simu kutoka
Labda Dar es Salaam.
labda Dar es Salaam huko mkoani huko, mfano huko labda Mwanza, Tabora, unaambiwa kuna simu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mama anaenda haraka haraka pale, anafika, anakuta kuna hiyo simu, anaongea, anapata mawasiliano, basi kwa hiyo anarudi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio simu ambazo tunataka kuonyesha kwamba zilikuwepo, sababu sasa hivi vijana sasa hivi wameshafika kwenye iPhone 6, kwenye nini nini, umeona.
Vijana ambao mnatutazama na iPhone 6, salamu kwenu.
Maanake watu wametokea, vijana wanataka wajue kwamba watu wametokea kwenye hizo simu za hivyo. Simu ya kushika hivi.
Simu ilikuwa ni moja, mtaa mzima, familia labda 20 50.
Simu ni hiyo.
Simu ya nyumba moja. Kwa hiyo watu wote imagine unaenda mkoani, labda unaenda Tabora kwa mfano. Wanakwambia bwana tunataka mawasiliano kwa simu, unatoa namba ya jirani yako, sio ya kwako. Unatoa namba ya jirani yako. Kwa hiyo jirani yule namba yake ya simu, watu kama familia 50 imetoa namba ya mtu huyu, mtu mmoja. Kwa hiyo zikipigwa pale watoto wanafanya kazi ya kutuma. Mambo mengi mengine tutazungumza, mengine tumuulize kijana huyu alishawahi kuona kichanja? Kichanja anaelewa maana yake. Bwana mambo vipi?
Poa brother, vipi?
Safi mzima. Bwana majina yako tafadhali.
Fresh fresh. Kwa jina naitwa Nasri, Nasri Adam.
Bwana Nasri, wewe bwana design, hebu nionyeshe simu yako kwanza.
Sasa
Bwana kijana nionyeshe simu yake nione kama inafanana na hii au vipi. Bwana kijana ana simu ya kupangusa. Hebu aonyeshe kwenye radio kwa kweli. Tuonyeshe simu yake. Unaona kijana bwana ana simu ya kupangusa. Simu kama hii hapa, msha kuiona popote?
simu kama hii nishai kuiona ilikuwepo nyumbani kwanza nakumbuka. Maeneo mzee babu, marehemu babu ndo alikuwa anatumia simu kama hii.
Okay.
Pale mtaani ndio ilikuwepo simu kama hii. Tena sio hii, ile ya za namba zile unazungusha ndio ilikuwepo sebuleni pale.
Nazungusha ile. Okay.
Pengine kwa wale ambao hawajawahi kuona kitu kama hichi, wewe binafsi wakati mnatumia enzi zile nyumbani, kwanza ilikuwaje ukijumlisha ukipiga mahesabu kuanzia kipindi kile na sasa hivi teknolojia ilipofika, unafikiri una lipi la kuzungumza wewe binafsi?
Kwanza sasa hivi naona kwanza yani dunia yenyewe kwanza imebadilika sasa hivi, ushanielewa? Tangu tulivyotoka mpaka sasa hivi naona kweli ulimwengu wenyewe umebadilika sasa hivi.
Ndio. Kitu kama maji ya mtungi. Ushakunywa maji ya mtungi?
Maji ya mtungi sijawahi kunywa.
Mtazamaji hajawahi kunywa maji ya mtungi. Lakini pia nyumba ya nyasi, wewe binafsi ushaishi?
Nyumba ya nyasi sijawahi kuishi.
Hujawahi kuishi. Mtazamaji, kijana huyu bwana
Sogea nyuma.
hajawahi kuishi katika nyumba ya nyasi. Lakini pia naona kitu kama hiki hapa, chungu. Hiki ni kama poti ya maua. Lakini kule vijijini pia vitu hivi vilikuwepo. Tulikuwa tunaona ndani hivi kama mfungo bibi ameweka pale, anaweka vitu vyake na nini. Lakini pia chungu kama hichi kilikuwa kinapikiwa mboga. Lakini sijajua hapa nyinyi mnataka kuportray nini, ndugu yangu hapa nisaidie. Bado kubwa tunalotazama hapa ni namna gani ambavyo ndugu zetu hawa wameweza kutunza asili yetu kama Watanzania, na leo unapata nafasi wewe kuweza kuitazama asili yetu. Kwa wewe ambaye ulishawahi kutumia vitu kama hivi vya asili unakumbuka mbali sana, lakini kwa wewe ambaye pia haujawahi kupata nafasi ya kufahamu au kuviona vitu kama hivi, bila shaka tumekujuza mambo mengi sana siku ya leo kupitia Global TV Online, na wewe mwenyewe pia umeweza kupata elimu ya kutosha ya namna gani ambavyo maisha yetu yalikuwa, asili yetu tumetoka wapi, matumizi ya vitu gani tulikuwa navyo kama Watanzania, lakini pia kama wa Afrika. Mimi naitwa Lucas Masungwa, lakini nilikuwa na mwenyeji wetu hapa atukumbushe majina yake pia.
Mimi naitwa Shabani Athmani, kwa hiyo ni mhusika kwenye duka hili hapa na Azizi House of Jeans.
Ndio. Sawa sawa. Kutokea hapa basi si tuseme hatuna la ziada kabisa, kama ambavyo nimekujuza nyuma ya kamera alikuwepo HD engineer Hilal Daudi, lakini pia bila kumsahau engineer mwingine ACN Amos Crispin Nyanduku. Basi kwa pamoja sisi ndio tumesababisha kukuletea haya ambayo umepata nafasi ya kuweza kuyaona moja kwa moja kupitia Global TV Online. Endelea kutazama Global TV Online kwa vipindi bomba kabisa.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721527.